Ni ujio ambao una manufaa kwa pande zote mbili kama ambavyo nimeeleza, kwa sababu rais huyu anatoka katika nchi ambayo ina migodi mikubwa ya almasi. Ni nchi ambayo inauza sana almasi na almasi inachimbwa sana, na ni miongoni mwa mataifa ambayo yanachimba sana almasi. Na mtazamaji, nikueleze tu kwamba rais ambaye anawasili hivi sasa ni rais ambaye ana historia yake katika uchukuaji wa madaraka. Basi moja kwa moja, karibu tuelekee uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufahamu namna ambavyo rais huyu anapokelewa na waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula.
Honorable Minister, it's a pleasure to see you.
Excellency, welcome.
Thank you.
You say Tanzania, karibu.
Karibu. Yeah, asante sana.
Oh, there we go.
Honorable Minister, welcome.
Yeah.
Hey, welcome. I'm doing well.
Yeah.
Yes, yeah.
Oh,
Yeah.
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 Yeah, we're waiting for you to take your 3 hours.
Yeah,
Very nice.
yes, very, very.
Our party colors are red, predominantly red.
Yes, yes.
Thank you so much for receiving my minister.
Thank you. Your Excellency, yeah,
Oh, he's our host. Yeah.
he's our host.
We'll behave ourselves.
Yes.
Thank you. Thank you.
Excellency, this is our ambassador in charge of African Affairs.
Nice to meet you.
Our senior ambassador, of course, my office.
Nice to meet you.
Protocol.
Hey.
Is representative from
Nice to meet you.
representative of fire brigade for the region.
Nice to meet you.
So we are well protected in case of anything.
Yes, I can see that.
Yes, sir. Of course, from this and from the defense office.
Oh, nice to meet you.
And Mr. President, believe it or not, we have a very high corruption.
Oh, that's very good. Nice to meet you.
President is representative from immigration, from Eastern region.
Nice to meet you. Hey.
Representative from the Inspector General Police, but the
Nice to meet you.
representative from
All right. Nice to meet you.
representative from the Ministry of Foreign Affairs, in charge of African Affairs.
All right. Morning.
Mr. President is the deputy officer for Botswana.
Oh, he's another Motswana.
We're not sure he's another
All right, nice to meet you.
but in the ministry, and he's in charge of the cabinet.
All right.
Yes, my Ministry of Foreign Affairs.
Oh, very good. Well, nice to meet you.
And Mr. President, you are seeing some women power. Women power. Of course, you are very own.
Yes, this is your colleague. This is our women power, the Permanent Secretary of the Ministry of International Affairs.
My colleague. Thank you.
Dr. Mukawa, this is Dr. Lobo, my personal advisor in my office.
Oh, welcome, welcome, welcome. Great of you.
This is Dr. Mataba, this is Presidential Task for COVID, presidential advisor.
Oh, good. Oh, yes, we're looking forward. You have your team here too.
Yes.
Meet.
This is Dr. Loboni, he's the Director of Health Services, also member of the
Uh-huh. Oh, yeah, we are surprised because we have fantastic.
You can see very gender balanced.
I can see, Mr. President, you are doing well.
Thank you.
Especially in fighting this pandemic.
Yes.
And it works.
Yes.
It works.
Yeah, absolutely. We thought we'd bring them, and in the event that you wanted to share anything, we are more than happy to put all our information and data.
Yes. Oh, great.
These people have been doing this from day one.
Yes. What I can find also so that they can exchange.
They can exchange, yes.
Yes.
Because this pandemic knows no borders.
Of course, of course. So we are watching here.
Not all.
Yeah, it's not going away.
Yeah. Here.
Yes, we are.
You know, it's so refreshing to come here on a happy occasion.
Oh,
Because the last time I came here, and I said right there, it was not nice.
It was not.
Yeah.
It was not.
It wasn't.
Oh, it was very devastating, Mr. President, but we were so pleased that you were there for us.
Yes.
And that showed actually the solidarity, especially SADC. Yes, it was very evident.
But he was our past chairman, he knew it.
Exactly.
And Tanzania as a country, a founder member of SADC, right from the frontline states.
Yes. It did. It did.
And you know, you've still got the African Liberation Center.
Of course.
Na mtazamaji, na hivi ndivyo waziri wa mambo ya nje Balozi Mheshimiwa Liberata Mulamula amepata nafasi ya kumpokea Rais wa Botswana Mheshimiwa Dr. Mokgweetsi Masisi ambaye leo hii tayari ameshawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ziara ya siku mbili, ikiwa ni mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na hivi ndivyo ambavyo ziara yake inakwenda kuanza katika nchi hii ya Tanzania, na kama ambavyo nimekueleza kwamba huyu ni rais wa pili tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuchukua kiti cha urais. Kuna mambo mengi ambayo yatakwenda kuzungumzwa kwa siku ya leo. Kwanza kabisa, jambo la kwanza ni kuendelea kuimarisha uhusiano kati ya Botswana pamoja na Tanzania, lakini marais hao wawili kwa pamoja watakwenda kuzungumzia masuala ya kibiashara, ulinzi pamoja na usalama, nikizungumzia hasa katika upande wa uhalifu ule ambao unavuka mipaka. Lakini watajadili namna ya bora ya kukuza uwekezaji ambao kwa sasa unafikia dola za Marekani milioni 231.1 kwa kampuni zipatazo 10 za Kiswana zilizopo hapa nchini kwetu Tanzania. Hayo ni mahusiano mema katika swala zima la kiuchumi. Kwa hiyo watakwenda kujadili namna ya kuendelea kukuza zaidi swala la uchumi katika nchi hizi mbili. Lakini alieleza jana waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mulamula kuwa waheshimiwa marais hao wawili watajadili pia hali ya ulinzi na usalama kwa kanda ya nchi za kusini mwa Afrika ikiwemo nchi ya Msumbiji ambayo kwa sasa imekumbwa na changamoto ya kuvamiwa na wanamgambo wa kigaidi kutoka dola la Kiislamu. Kihistoria tunafahamu kwamba nchi hizi mbili, Botswana na Tanzania, zilijitolea sana katika mapambano ya vita dhidi ya mkoloni hasa kule Afrika Kusini. Kwa hiyo tayari hizi nchi zote zipo katika jumuiya ya SADC, nikimaanisha kwamba Msumbiji pamoja Botswana, Tanzania na nchi nyingine. Kwa hiyo sishangai kuona leo hii kwamba kujadili swala la amani hasa kupambana na wanamgambo wa kigaidi kutoka dola ya Kiislamu huko Msumbiji. Lakini tufahamu kwamba ratiba ya leo ni ratiba ambayo Rais Mokgweetsi Masisi tayari ameshawasili, lakini Rais Samia atampokea Rais Ikulu majira ya saa 6 mchana, lakini pia watabadilishana baadaye zawadi, watafanya mazungumzo rasmi, kuongea na vyombo vya habari, lakini ratiba itaelekea mpaka majira ya saa 8, lakini baadaye kutakuwa kuna dhifa ya kitaifa majira ya saa 1 usiku. Kwa hiyo sisi tunasema karibu mgeni Rais Dr. Mokgweetsi Masisi kutoka Botswana. Mtazamaji, endelea kufuatilia Channel 10 kile kilicho bora zaidi kwa ajili ya kufahamu masuala mbalimbali, namna ya ziara ya Rais wa Botswana alivyowasili hapa Tanzania kwa hizi siku mbili. Basi tuhakikishe kwamba kwa yote ambayo yanajiri na yale ambayo yanakupasa uyafahamu, basi yatakufikia kupitia Channel 10 kile kilicho bora. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela.